Kwenda pale ni changamoto ya hali ya hewa. Kuna joto kali kwelikweli pale Bamako, joto ni kali, yaani wachezaji wakiwa wanacheza kwenye uwanja ule wanakuwa na uzito fulani, kwa sababu wanapata changamoto kwenye kupumua pia. Kwa mimi sikushangaa Monastir alipokwenda kusawazisha bao dakika za jioni, sikushangaa Yanga. Tena sisi katika kundi hili pia tuna mafanikio. Yaani tulifunga bao ya kusawazisha wao dakika za mwisho. Sijashangaa pia hata Vone Mazembe pia naye kafa. Kilichotokea kwenye ule mchezo ni changamoto kubwa ya hali ya hewa na imesumbua timu zote tatu ambazo zimekwenda pale. Kwa hiyo ndugu yangu Irene, swali lako lilikuwa tunaongoza kundi pia.
Mnaongoza kundi lakini pia mmevunja.
Monastir tuliwaambia wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na sisi. Michuano hii ya Afrika sisi msimu huu aliyetufunga alikuwa ni Al Hilal Omdurman. Na alitufunga goli moja akatoa Champions League. Monastir akatufunga mbili. Ilikuwa hatujawahi kufunga goli mbili sisi michuano hii ya Afrika msimu huu. Kwa hiyo tukamwambia Monastir, hizi mbili ni za nyumbani kwenu. Utakuja Benjamin Mkapa, wananchi watajaa na mtamalizana. Na inshallah leo wote mmeona tumemalizana nao vizuri kabisa. Najua hawatudai, hatuwadai. Tunakwenda kwenye hatua robo finali. Mungu akijalia kheri, pengine wao wajitahidi, tujitahidi, tutakutana kwenye hatua za mbele huko.
Ali, unaweza kusema ni kiswaswa wako.
Yes, hichi kisasi kilikuwa haki toka siku ya kwanza tumezindua hamasa ya mchezo huu. Tulidhamiria kwa dhati kabisa kulipa kisasi chetu kwa Monastir na tumekilipa namna ambavyo inastahili. Tumekilipa wakati ambako mvua imenyesha. Hii ni rehma. Na Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehma, alishusha mvua leo kwa ajili ya kuklia mikosi yote ambayo ilikuwa Benjamin Mkapa. Unanielewa? Rehma, mvua ikashuka leo kusafisha, kuondoa nuski, kuondoa kuna mikosi mingi ilikuwepo Benjamin Mkapa.
Mkosi gani? Mkosi gani?
Mwenyezi Mungu akasema hapana, hawa wananchi wanakwenda kuiwakilisha nchi, wana nia njema, hawataki kucheza kwenye mikosi hii. Vigagula vingi vilikuwa viko hapa ndugu zanguni. Rehema ya mvua ikashuka leo, mvua ikapiga, mikosi ikaondoka, boli ikapigwa. Young Africans wamecheza pasi za PlayStation kwenye mvua. Nyie muogopi ndugu zanguni. Lomalisa katembea na mvua kwenye madimbwi, katembea na mpira akapiga cross. Hamuogopi. Leta swali lingine shehe.
Tuje kwa Kennedy Musonda. Ametoka kupewa tuzo juzi.
Musonda nimewaambia, Musonda ana kitu na atafika mbali.
Utafika mbali.
Musonda ana kitu na atafika mbali. Sisi tulimchukua Kennedy Musonda kwa sababu kubwa moja tu, kuboresha kikosi chetu kwenye michuano ya kimataifa. Hiyo ilikuwa dhamira kubwa ambayo yuko nayo Engineer Hersi Said. Na mkumbuke Musonda tumemtoa akiwa top scorer wa ligi ya Zambia, akiwa mfungaji bora wa Power Dynamos, tumemchukua pale. Tulikuwa tunajua kabisa tukimuongeza Musonda kwenye timu yetu, tume add quality ambayo itakuja kusaidia wakati fulani kwenye kiwanja. Leo kamba moja tena bonge la bao. Ile diving header ukirudi nyuma, labda kina Didier Drogba ndo alikuwa anapiga zile. Amekuja kwa assist pia goli la pili. Kwa hiyo mechi ya leo Musonda quality yake imeprove jicho la benchi la ufundi na scouting nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu kwenye kuongeza wachezaji kwenye squad yetu. Ni usajili mzuri, usajili wa kimataifa ambao unadeliver kwenye hatua kubwa na michezo muhimu ya kimataifa kama hii.
Ali kwenye
Salamu gani unawatumia timu nyingine ambazo mnakutana nazo huko katika hatua inayofuata ya robo finali? Kwa sababu juzi ilikuwa pale Manzese katika hamasa zenu, mkawa mnaimba Waarabu wanatetema. Huko kwingine mnakwenda.
Hatua hii bado haijakamilika. Kwa hiyo hatujui nani atakuja huko mbele. Hatujui nani ataongoza kundi na nani atakuwa wa pili. Ila sisi kwa squad yetu, ndugu yangu Irene, hatuihofii timu yoyote ile kwenye kombe la shirikisho. Sana sana sisi nafikiri ndio tunahofiwa huko. Wote ni mashuhuda wakati wanashuka airport Monastir, kocha wao alikuwa na wasiwasi na Young Africans ikicheza nyumbani. Wote ni mashuhuda hii. Kwa hiyo sisi ujumbe wetu, hakuna timu Afrika kwenye kombe la shirikisho tunaihofia. Sisi Young Africans sasa hivi ndio tunahofiwa na timu zilizobakia huko. Sijui ASEC, sijui Rivers, sijui FAR Rabat, sijui Pyramids, wote hao sasa hivi ndio wanakaa wanawaza hawa Yanga wanataka kufanya nini kwenye michuano ya Afrika. Kwa hiyo sisi tuko tayari, yoyote atakayekuja robo finali, yoyote, ima kwa shari,